Naitwa Magdalena Ngwakwa kutoka Segera. Naomba mnisaidie swala moja. Mimi ni mwanamke, nimeolewa na mume wangu. Mume wangu tunakaa ukweni ambalo lilikuwa ni shamba la baba mkwe. Huyo baba mkwe alikuwa labda na wake watatu. Sasa wake watatu wale aliwagawia kila mtu na eneo la kwake. Huyo baba akagawa kila mtu na eneo la kwake, ila hawakuwa na maandishi. Lakini kafikia yule mme wangu amekufa au na mke wake amekufa, wamebaki watoto. Wale mashangazi au mababa mdogo wa eneo lingine wanavuka wanapita kwenye eneo lile la watoto ambao wamebaki la yule baba ambaye aligawia kipande cha kwake, nao wakafuata kurithi upande wa bibi yao, tuseme bibi yao au baba yao waliorithi ile shamba. Hapo nani ana haki, mashangazi, baba mdogo kwenye lile pande la baba yao yule aliyogawiwa au watoto? Naomba msaada hapo.
Naitwa Jelina Mwakisungura. Mimi pale pale penye nyumba nyingi, sisi katika familia yetu tulikuwa na nyumba tano, mbili. Katika nyumba mbili, baba alikata kabisa eneo letu ili hapa, la wengine ili hapa. Katika kukata watoto kawagawia na kina mama nao wakaanza kugawa sehemu za watoto. Wewe utajenga hapa, wewe utajenga hapa. Katika sehemu zote pande mbili. Wamegawiwa, wengine wamekufa. Wengine waliokufa ndugu, waliofiwa na baba zao, sasa waliopewa viwanja na mama zao. Baba mdogo anaingia, anasema hapa sio nyumbani penu, pamoja na mama yenu muondoke hapa, mimi ndo mwenye mji. Kwa kweli inakuwa vurugu.
James Makpesile ni mwenyekiti mstaafu kijiji cha Sukura. Ndoa wapo vijana wetu huko nje huko, wako vijana ambao hata kanisani, yani hata kisema mchungaji aseme namna gani hataki kumsikia, lakini yeye kama alivyosema mchungaji, yeye ana ndoa mbili huko. Kwa hiyo hili linatupa shida sana huku kwenye uongozi. Kwa hiyo sasa kupitia sheria hii ambayo Rais ameona awatume wanasheria kwamba mje kutoa elimu, tuwaombe sasa wanasheria kwamba jaribu kulirudisha kwa wachungaji. Swala linapokuja kwenye sheria lirudishe kwa wachungaji.
Nilikuwa naomba waheshimiwa, mnaporudi kuhitimisha mada zenu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunaomba ili somo la sheria liangaliwe, lifundishwe mashuleni kuanzia shule za msingi, ili watoto wanapokuwa wawe na mipaka. Habari ya urithi, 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 watoto waache. Urithi wa mtoto apewe kwenye elimu. Yaani mtoto awe anakuwa ana uwezo wa kujitegemea. Akikuwa kwa misingi hiyo, basi migogoro itakuja kuisha. Baada ya muda itakuja kutoweka yenyewe.
Ni mashahidi, tuko mbele za Mungu hapa, si ndio? Migogoro ya ardhi ni mikubwa. Kwa hiyo yani migogoro mingi hapa, yani hapa Rungwe ipo kutokana na kwamba mtu alipewa eneo enzi hizo. Enzi hizo alipewa tu kwa mdomo, lakini hakuna mahali popote pameandikwa, wamkuja wenzake wamepita nalo wamebeba lote. Ah, mimi nilipewa. Ulipewa, ushahidi uko wapi wa kupewa? Tuonyeshe maandishi ya baba alikupa. Ndio migogoro mingi, mizozo mingi ilipo kwenye makesi huko mabarazani ni hayo. Unatoa tu bila kuandika. Andika unayetoa, muandikie mtoto karatasi, saini vizuri kabisa kwamba hili eneo asiguswe na mtu yote, nimemkabidhi, ni la kwake.
Aliyeileta hii kampeni ya msaada wa kisheria mama yetu mpendwa sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Changamoto za watu mbalimbali wa kila aina, hususan migogoro ya ardhi, Migogoro ya mirathi, ndoa, masuala yanayohusiana na masuala ya kutokuandika wosia. Tunaelewana ndugu zangu? Sasa baada ya kuwa wanazunguka mikoani wakasema hapana. Mheshimiwa akasema hapana, nahitaji timu ya wataalamu tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba wanasheria kwanza, kupitia Wizara ya Katiba na Sheria iundwe timu maalum kwa ajili ya kwenda kupeleka elimu kwanza inayohusiana na wosia, mirathi, ndoa, ardhi, haki za binadamu pamoja na ukatili, elimu juu ya ukatili kwa ujumla wake. Baada mkishafanya hivyo, wasikilizeni watu.
Sana kwa ajili ya kampeni hii ya Mama Samia kwa ajili ya kutuletea na kutusaidia sisi wananchi wake ambao anatuongoza. Kwa kweli Mungu aendelee kumbariki, asiende kuwa na maono haya tu, ni wachache. Ndio maana inawezekana ukiita mkutano viongozi wetu hatukimbii kwenda kusikiliza, kwa sababu tunaona kama ni mambo ambayo hayana maana. Mimi hapa nimekwisha kujifunza jambo kwa muda mfupi. Nitamani sasa inawezekana tungekuwa na muda mwingi wa kuzungumza, kwa masuala mengi tumekwisha kuyaacha kwa sababu tu ya muda haututoshi. Nzuri, lakini msishie tu kwenye haya au msichoke kuendelea kutufundisha, kwa sababu tumefika sehemu watu sasa kukatana mapanga ni kawaida, kuuana ni kawaida. Muda mwingine mpaka anaona mume na mke wanauana, shida tu walianzia vitu vidogo vidogo kama hivi, ardhi, masuala ya ndoa, lakini zaidi ni swala kimapenzi. Ni changamoto sana. Tumeweza kusindikiza dada zetu wengi au kaka zetu wengi kwa sababu ya masuala kama haya ya mapenzi kwenye swala zima la ndoa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.